Tulikuwa tunasema wacha inyeshe tuone panapovuja. Wametukimbia kimbia we. Sasa sisi tunakwenda nusu fainali Songea, tunakwenda kucheza na Azam. Ila najua tu watapupuruka, yawezekana wakampa Gwambina. Nani wale sijui mnaoita nani? Biashara. Sisi tunaomba tu wawafunge biashara. Tutakwenda kukutana Kigoma. Yaani huko kama watu hawajaenda Kongo, mimi nipo. Watapotea njia, watapotea kurudi.
Yani kuruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Wataenda Kongo. Yaani kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Ndo kuiva kwake, watatulia.
Leo sisi watu wameliona pira biliani.
Walikimbia.
Sasa hivi Simba wana mifumo. Ukitaka pira gwaride, kawaulize Kaizer Chiefs.
Kabisa.
Ukitaka pira biliani, waulize Dodoma Jiji. Leo wamekimbia, wamezunguka zunguka humu ndani. Oh, hatuingii vimbani, tumewekewa dawa. Jamani wewe, kama hizi dawa we kunguni, uwekewe dawa we kunguni. Kunguni ndio anawekewa dawa. Leo wamekutana na pira, wamepigiwa pira mzuri, wakalime zao zabibu.
Moto moto.
Dar es Salaam tulimi zabibu. Sawa? Ila ni waombe na Mungu wasiletee visingizio nyumbani kwao kwa Majaliwa. Sisi tunataka kurudi kwenye klabu bingwa tena.
Watapelekewa moto.
Na Mungu hatujacheza naye mechi hata moja. Hichi kipolo cha tajiri huwa kichachi. Tunaenda kula kipolo hichi, tunarudi tunakwenda Mwanza. Kule Mwanza naona vitimu timu vimehamishia mechi zao Mwanza. Wamedanganywa eti mkienda Mwanza mtaenda kupata matokeo. Sisi tutakwenda kutangazia ubingwa Mwanza. Tukitoka kule kuna mtu atakuja kupanga mstari hapa tarehe 3 mwezi wa 7 atatupigia makofi.
Kashaanza kusema kanuni.
Sawa. Sasa kama nataka kanuni tripu hii, sisi tutasimama na kanuni za kumshusha ligi.
Sawa.
Kama anataka kanuni arudi shule. Mimi ninachowaomba tu wa Tanzania, hii ndio Simba, tunabeba tena kombe back to back mara ya 4 mfululizo. Sawa. Sisi sasa hivi ni mwendo wa hivi.
Kuvimba.
Yaani mwendo wa kuvimba.
Sisi hamna anayotuweza. Sisi kila tutakayempata atakuwa anachezea tu, lazima achezee kila tutakayempata, kwa sababu koki ndio ishaharibika. Kwa hiyo lazima wayaoge, kila anayekuja lazima ayaoge.
Ukivuka hapo unaingia fainali, upo tayari kumwombea mtani wako ashinde aliyokutana naye fainali?
Kwenye kushinda kumuombea na, kwa sababu ananikimbia, lakini kwenye kunikimbia hala hala namuomba radhi tarehe 3 mwezi wa 7 hiyo kama imepangwa basi waje kucheza, kwa sababu mimi nina hakika tutakuwa tushachukua ubingwa, tutataka kuonyesha ukubwa wetu, kwa sababu nina hakika atapanga mstari pale, alafu mabingwa wanapita, ndo tunasubiria, kwa sababu siku hiyo tunaocheza nao wao Simba tutakuwa tushatangaza ubingwa. Kwa hiyo mimi nina hakika kwenye huko anaoenda yule Biashara naye kacharuka. Biashara sio timu ambayo ndogo kama Mwadui. Jana umeona mechi na Mwadui, na maana baada ya wachezaji tu wameambiwa, hey, bwana hebu fanyeni akili basi. Kuna wachezaji tutawashusha, tunakupeni nyie wa kupandishieni timu yenu. Umeona walioyafanya yale. Mchezaji yule goalkeeper angekuwa anacheza Yanga saizi hayupo duniani. Kwa ninavyowajua Yanga. Yaani lile goli angekuwa kafungwa Yanga saizi hayupo. Kwa sababu unajua Metacha ali nani ulimuona? Yule Shikalo alifanya makosa ulimuona mechi na nani? Na Azam. Kwa hiyo Yanga wanaga uvumilivu, lakini sio tofauti na sisi Simba. Sisi tunaamini kila mchezaji.
Kwa hiyo sisi ni furaha kubwa sana kwa wana Simba, na ndicho tunachokiombea kila siku. Sisi kwamba tuko tunashangilia kwa ushindi na kwa nguvu alizofanya na juhudi alizo. Yaani Meddie Kagere alikuwa sabu, ameangalia makosa, amekuja amesawazisha makosa. Ndio mchezaji anayetakiwa kutokea sabu. Kwa hiyo sabu yake ilikuwa ya faida na amefanya kazi kubwa. Lakini sisi tunamshangilia Meddie Kagere kwa sababu ndio top score wa Simba pale, anaongoza kwa magoli na pia yupo katika ligi ambaye anamkimbiza yule Dube. Kwa hiyo sisi tunafurahi Meddie Kagere anaposhinda, anazidi kuongeza uwezo na kocha pia anazidi kumwamini. Lakini kusema kwamba tumemsuta kocha, hapana. Kocha ana mipango yake na kocha yule pale wamemuita Chuck Norris kweli yule komando.
Yule komando
Na sisi tunamwamini. Hakuna mtu aliyosema mshabiki wa Simba kwamba tunamsuta kocha wetu, hapana. Hilo nakataa. Wao wanatukimbia kimbia ujue hadi leo mpaka kwenda kufuata kucheza pira makande lile jana na makande yenyewe mabichi. Lakini hivyo wamelazimisha, wameala. Umeona bwana, wametukimbia. Ila nawaambia Azam, poleni. Na wapole sana, hawamo katika mashindano hayo.
hawamo.
Azam hawamo. Sisi tunawatafuta wale.
Magoli yao yakomo, magoli yao yakomo.
Wale tunawapata kwenye ligi, alafu tunawapata FA, tunawaaibisha, wanakaa nyumbani.
Magoli yakomo. Kapu la magoli.
Na ukimuona mtoto anapenda sana Yanga au kijana, akiwa mzee lazima atafuga majini. Kwa sababu watu wafugaji majini wana roho mbaya sana. Wana roho mbaya sana. Ndio watu wa Yanga walivyo, wana roho mbaya.
Na mimi naambiaje?
Wana roho mbaya sana.
Watu wa Yanga msijisifie kwamba jana mmeshinda, nyinyi mmekutana na maiti. Sasa wewe utoke hapo ndio ukapige bomu monchwari. Utakuwa umefanya kitu gani? Wale si marehemu wale. Tunaambia vipi tunakuja huko? Hatuachi kitu chochote, magoli yako huko.
Humu yamu ya ligi kuu, yamu ya klabu bingwa ya FA tumeanza leo.
Humo magoli yote yamefika humo.
Tunakuja huko Yanga hampati chochote kwenye hii nchi.
Kwa timu za hapa mimi naona basi zitataka tucheze zenyewe tu, lakini sisi target yetu kubwa sana finali tucheze hata na Barcelona.
Hebu waambie kwa nini unataka kukutana na Barcelona?
Ni timu ambayo uwezo wao uko sawa na sisi kwa uchezaji wetu wa mpira.
Kwamba hapa Tanzania nyumbani hakuna.
Hakuna, kwa sababu ukiangalia uchezo wa Barcelona zile pasi wanazopiga ni nyingi kama vile za Simba Sports. Sema sisi tumewazidi kidogo kama kwenye milioni. Nakwambia mwenye, si unaona mechi zetu zote katika Afrika hii hakuna timu ya aina yoyote kwanza inapiga pasi nyingi kama Simba. Hatari. Mimi sinakwambia siku zote nyengo kwa masiara. Sasa hivi kila mtu anaelewa kwamba Simba ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Kila mtu anaelewa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.